Have you ever felt your money is safe in bank? Ama huwa unaweka pesa zako wapi? We guys, kuna bank ziko hapa zimeanikwa kwa kuibia Wakenya. Just kujeni muone, msikie, ndio sasa ujue pesa yako iko wapi and just think, is your money safe?
Is your money safe in the bank? Okay. Can banks be trusted anymore? Because I am handling two cases with a highly reputable bank that has been handling my money for years. I am one of those clients who don't even read my bank statement. Stupidity made me think they are professionals until my account was compromised. There is a case pending since February 2022 that they have not been able to sort and have refused to take responsibilities. They kept managing me with long stories. They equally know I don't have bank loans. I have zero stress and our relationship is banking and withdrawing. The second case just happened in September 2012. That huge amount of money left my account through an ATM. Well, personally, I have never accessed more than that K from an ATM. If I need more than that K, I will have to call the bank to extend my limits. They have been taking me louds and managing me. If this particular bank doesn't get back to me with a solid answer on how my money left my account and if they are playing my name and the pending cases of my card since 2022. Oh my God, guys, we acheni tuone venye watu wamereactia, 'cause this is, it's kind of stressing. Watu wenye tunaweka pesa kwa bank, This is stressing. Kuna mmoja amesema hapa, "I don't trust banks. I also lost my money in Equity and they said can't pay me." Wakasema hawawezi mulipa. Ha. Okay, kuna mwingine amesema the same thing happens to me. Ha, huyo ni mtu wa pili sasa. Mwingine okay, naye AKOTHEE hapa akajibu. Mwenye alikuwa amesema hivyo ni Ann AKOTHEE, mwenyewe ndio mwenye hiyo post akasema, "We, how did you lose your money? Pole." Mwingine akasema, "What of Family Bank?" Huyo anaulizia bank yake, amestuka. Aha. Mwingine amesema, "In 2018 there was a neighbor lost 180 in Equity through an ATM withdraw. I don't know if she recovered." Aha, mwingine akasema, "Kwani hamjui kuweka kwa gunia? Mnataka Mathe Wangara arudi kuwafunza." Aha. Mwingine amesema, "Agreed. Equity Bank is a never ever for me. Afadhali niweke pesa chini ya mattress. What of Faulu Bank? Woi pole, wanaiba kabisa." Mwingine amesema, "What of Cooperative Bank? Na zikapotea hivyo tu woi. Equity ni kawaida yao tu. Oh my goodness." Mwingine amesema, "What happened to my beshte?" Mwingine amesema, "We, but tuambie, I'm using Equity too." Mwingine amesema, "Equity till number kiliniramba, hata sitakangi kusikia." Mwingine amesema, okay, sorry, huyo alikuwa anajibu hapo. Mwingine amesema, "Wa we was in the same league." Aha. Mwingine amesema, "What are you sure? 'Cause I bank with them and I can think otherwise." Aha, huyo aamini na yeye. Heli hata nimechanuliwa huku. Mwingine amesema, "Equity has alarming alarms of thief. Mr. Mwangi, you should act fast before your people kill us." Aha.
We, huyu amesema kunajulikana kuna wezi karibu watu wake wawaue. Mwangi should do something. Mwingine amesema wa mi yangu walirudisha, nilikuwa napiga duru huko. Oh my God. We unaweza piga duru. We mi hata naweza, we naweza tokwa na wazimu. Mwingine amesema don't say it guy. I said money direct from Gulf. Narudi nipate woi woi woi. Mwingine amesema hata mimi nilipoteza 10K Equity. How many how now afraid of Equity? Everyone is complaining. Aha, mwingine amesema what I swear, mimi naweza chizi. This can make someone do something crazy. The best way to keep your money is buying asset, not in bank. Mwingine amesema Equity utahama, kumbe si mimi tu. Mwingine amesema for the first 3 years have saved to Equity, nothing like that my friend. Mwingine amesema be careful with Equity. Currently wananizungusha na reverse referred mistake from the end. Oh my God. Those people are thieves. Equity Bank staffs ndio wanaibia watu mostly kama unatumia mobile banking. Aha, mwingine amesema my mom lost in Equity guy. Aha, huwa anastuka Notorious Bank kwa hii maneno hawa kwanza we. Mwingine amesema that's why my trust bank is my stomach. Huwa anaamini tu tumbo yake. The same thing happened to me through Equity. Mwingine amesema customers unatuma pesa alafu hazi reflect kwa total balance. Nikauliza nikaambiwa zimehang. Wa wa wa. Mwingine amesema yeah, hey. Kuna mwingine hapo analia anasema Equity is a throw, ni kutupa. So tukitoka hapo, get every cent you have worked for. Aha. Watu huko nje wana suspect the thief to be Omosh. Oh my God. Guy, aki kuna watu wengine wanakuanga na michezo guy. Oh my God. I think Omosh withdrew that alikuwa anafungua macho kwa maombi. Guy. Aki watu si wako na mchezo. This must be Equity Bank. Aha. Wamesema hiyo ni Equity. Aha. Mwingine amesema no bank is safe. We just pray a lot of people have fall victims for money. We, acheni niwaambie guys, mi kuna time nini yangu sikuwa nimeletewa email. Nilikaa 2 months sikuwa nimeletewa. Hata saizi nimekaa 2 months, but hiyo time nilikaa 2 months bila kuletewa email. We, nilikuwa nimestuka. Ai, mpaka nilikuwa na hala. Hey, imagine nikienda nipate ati account haina kitu. Unaweza shikwa na wazimu. Mwingine amesema, achani niwasomee hii. I have heard about 4 cases of my friends claiming that their money disappeared mysteriously from the Equity account. They had to leave. But achani niwaambie, unaona mi like Cooperative, let me tell you guys, Cooperative mi nawaamini. Unajua mi niliweka pesa yangu huko 3 years, yani 3 years na nilipata yote, nilipata yote. Na by the way, acheni niwaambie, mi nilifungua account kama leo na nika travel kesho. So kutoka hiyo time yote sikuwa naangalia account yangu, mpaka mi sikuwa hata na ATM. Tulienda tukakaa hapo mpaka wananiuliza ulifungulia wapi, kila kitu wananiuliza, unaona. But let me tell you guys, me I do believe in Cooperative. Hey, mi hata sijawahi sikia kesi Cooperative. But we Equity mi nimesikia mara mingi. Ai, we, kuna mwingine amesema this must be Cooperative Bank or Equity. Hai. Ai, usifanye niamkie huko Monday. Kuna mwingine hapo amesuka. What of KCB? Cooperative gun Jehovah. Mi Cooperative iliniramba. We, nimestuka jamani. Oh my God, guys. Hey, Mungu atusaidie. May God protect our money. We.